Wadau, nakutana na watu wengi ambao wao wakiona program wanakuwa wananiuliza maswali. Moja ya swali ambayo nimekutana nao ni kwamba mtu anashangaa kwa nini anaona siku zake kila mwezi bila changamoto yoyote, lakini sasa cha ajabu ni kwamba akienda hospitali anaambiwa mirija imeziba. Sasa anajiuliza, hivi lile yai linatokaje tokaje nje mpaka anaona zile damu? Kwa hiyo nilivyomsikia huyu mtu nimeona kabisa kwamba yeye anachowaza ni kwamba zile damu zinapodondoka ni lile yai ambalo limepevuka ndio linatoka nje na kutoka kama damu. Si kweli. Ukiwa unapevusha mayai, unaweza ukawa unapevusha mayai lakini bado mirija yako inaweza kuwa imeziba. Na unaweza ukawa unapevusha mayai ukawa unaona siku zako kama kawaida, lakini bado mirija inakuwa imeziba. Na haina maana kwamba wakati unaona period ndio lile yai lako sasa linatoka na ile damu. Hapana. Ili yai linakufa masaa 72 hivi, linakuwa limeshakufa kabisa, linakuwa halina uhai. Kuna wengine inaweza kuenda zaidi ya siku 3, lakini mara nyingi ishafika siku 3 ili yai linakufa, linanyonywa na mwili. Haina maana kwamba linadondoka na ile damu. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba siku ambayo damu inatoka basi lile yai pia linaporomoka. Si kweli. Hivyo basi, kama umeambiwa mirija imeziba, basi tumia njia nyingine ya kuweza kupata ujauzito, kwa sababu huo ndio uhalisia. Kama kuna swali, tafadhali msisite kuniuliza. Niwatakie siku njema. Asante.